Christmas kwa wengi ni sherehe ya furaha, lakini pia kwa wengine ni mjadala. Je, tarehe 25 Disemba ni siku halisi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Na je, ina uhusiano wa kweli na Ukristo? Watu wengi wanasema ya kwamba tarehe hii haina msingi wa kibibilia. Biblia haielezi tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Badala yake, ushahidi wa kihistoria unaonyesha ya kwamba Wakristo wa kwanza kabisa hawakusherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Kwa upande mwingine, wanahistoria wanakubaliana ya kwamba tarehe 25 Disemba ilichukuliwa kimakusudi na kanisa la kale. Wakati huo Warumi walikuwa wakisherehekea Saturnalia, sikukuu ya miungu yao, kwa furaha na zawadi. Kanisa ilitumia nafasi hii kueneza ujumbe wa Kristo, likibadilisha maana ya siku hiyo kuwa ni ya roho na tumaini. Lakini pia kuna ambao wanaamini ya kwamba Christmas imejengwa zaidi kwenye mila za kipagani kuliko mafundisho ya Kikristo. Mapambo ya mti wa Christmas, nyota na hata zile nyimbo ambazo wanaimba zina uhusiano wa karibu na tamaduni za kale za kipagani. Lakini pia kwa Wakristo, Christmas ni suala la tarehe au mila, ni kuhusu ujumbe wa kiroho, ujumbe wa kuzaliwa kwa Kristo. Ni alama ya tumaini jipya, upendo wa Mungu kwa wanadamu na mwaliko wa kuishi kwa amani na mshikamano. Hivyo basi, hoja hizi zote zinapokuwa mezani, siri ya Christmas inabaki kuwa ni siri ya kipekee, si kuhusu tarehe wala asili ya sherehe, bali ni kuhusu maana yake. Lakini pia kuhusu watu ambao wanapinga dhana ya Santa Claus pamoja na nyimbo za Christmas kutohusiana na Ukristo, mara nyingi wanatokea katika muktadha wa kuangalia historia na maana ya kidini ya sherehe hii. Wengi wanaosisitiza ya kwamba Christmas kama sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo inapaswa kuwa ni muktadha wa kiroho na kidini, lakini baadhi ya vitu ambavyo vinahusishwa kwenye sherehe hii kama Santa Claus na nyimbo za Christmas hutazamiwa kama sehemu ya biashara na tamaduni zisizo za kidini. Santa Claus ambaye anajulikana kwa kusambaza zawadi kwa watoto anachukua sura ya Mtakatifu Nicholas ambaye alikuwa ni askofu wa kaskazini mwa Uturuki katika karne ya 4. Ingawa kuna sehemu ya kihistoria katika hadithi ya Santa Claus, mtu huyu anachukuliwa na wengine kama sehemu ya urithi wa kibiashara zaidi kuliko ya kidini. Kwa watu wengi, hadithi ya Santa Claus imejikita zaidi katika utamaduni wa Magharibi bila uhusiano wa moja kwa moja na Ukristo. Lakini pia katika nyimbo nyingi sana za Christmas kama Jingle Bells au Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Nyimbo hizi sio ngeni hapa jijini, hasa katika kipindi hiki cha holiday, yani mwezi wa 12. Pia hazihusiani, zimetengenezwa kwa ajili ya furaha tu, zimetengenezwa kwa ajili ya sherehe pamoja na festive, bila ya kuzingatia kiini cha kiroho cha sikukuu hii ya Christmas. Ingawa kuna nyimbo za Christmas ambazo ni za kidini kama vile Silent Night au Oh Holy Night. Nyimbo hizi maarufu zimejikita zaidi katika suala la burudani na utamaduni wa sherehe. Kwa hiyo wale ambao wanapinga ushirikishwaji wa Santa na nyimbo zisizo za kidini wanasema ya kwamba ni muhimu kurejea kwenye maana halisi ya Christmas ambayo husherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo badala ya kupoteza muktadha wa kidini kwa kuzingatia mambo ya kibiashara na ya kisasa. So leo mimi nataka nikusogezee historia ya Christmas, imetokea wapi na kipi ambacho watu wanakisherekea na kipi ambacho kipo katika uhalisi. Asili ya maendeleo ya Christmas ni kutokana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa katika kijiji cha Bethlehemu, Palestina, takriban miaka 2000 iliyopita. Hata hivyo, tarehe halisi ya kuzaliwa kwake haijulikani. Kanisa Katoliki lilichagua tarehe 25 kusherekea kuzaliwa kwake. Lakini pia mila za Kirumi za Saturnalia zinahusikaje katika Christmas? Kabla ya kuja kwa Kristo, Warumi walikuwa wakisherekea sherehe ya Saturnalia kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 23 Disemba. Hizi zilikuwa sherehe za kumheshimu mungu wa kilimo ambaye anajulikana kama Saturn. Zilikuwa ni wakati wa furaha, kubadilishana zawadi na kuachilia utumwa. Lakini pia imekuwaje kuingizwa kwa sherehe hizi za mila za kipagani? Wakati huo Ukristo ulipoanza kuwa dini rasmi ya dola ya Kirumi, baadhi ya mila za kipagani kama vile Saturnalia zilijumuisha katika Christmas ili kuvutia wafuasi wapya. Hii ni pamoja na kutumia miti ya kijani kibichi na kutoa zawadi. So, na kuanzishwa kwa Christmas ilikuwa ni vipi? Mnamo mwaka 336 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Mfalme Constantine ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza kabisa Mkristo wa Roma alianzisha rasmi tarehe 25 Disemba. Iliendelea kuenea katika mataifa mengine ya Ulaya. Duniani kote, mataifa mbalimbali yaliongeza mila na desturi zao kama vile Kupamba miti ya Christmas, Santa's Claus pamoja na nyimbo za Christmas. Lakini pia Christmas katika nyakati za sasa imekuwa sikukuu ambayo inasherekewa kimataifa, sio tu na Wakristo bali hata watu wa dini tofauti tofauti na tamaduni nyingine. Kipindi cha kutoa na kupokea zawadi, kukutana na familia na marafiki na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Christmas imebadilika na kuwa na maana pana zaidi ya asili yake ya kidini, ikijumuisha maadili ya upendo, amani na furaha kwa watu wote. So tangu wakati huo Christmas imekuwa ikisherekewa kwa njia mbalimbali duniani kote, ikiwa ni pamoja na mila kama vile kutoa zawadi, mapambo na kukusanyika pamoja familia. Ingawa asili yake na mzizi wake katika tamaduni tofauti na imani mbalimbali ni suala la mjadala mkubwa sana. Leo Christmas inachukuliwa kama wakati wa furaha na amani na umoja katika watu wengi. Hivyo basi, Christmas ilianza kama sherehe isiyo rasmi inayojumuishwa na kuzaliwa kwa Yesu Kristo baada ya karne ya ukuaji wa Kristo. Ikachanganyika mila za kipagani zilizokuwepo wakati huo, na sasa inasherekewa na watu wote na ni ishara ya upendo, umoja na ushirikiano kwa watu wengi sana. So unaweza ukanambia hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa na perception yako katika upande wa Christmas na unaichukuliaje sherehe hii? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu 1TZ.